Safi. Taarifa ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa Luteni Josephine Paul Mwambashi tarehe 28 Mei mwaka 2021. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa, Halmashauri ya Jiji la Tanga imeendelea kutenga asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Katika kipindi cha mwaka wa fedha 2019 na 20, halmashauri ilitoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 850,343,274 sawa na asilimia 100 ya lengo. Mikopo hiyo ilitolewa kwa vikundi 104 vyenye wanufaika 1142 kwa mchanganuo ufuatao. Wanawake kwa ujumla walipata milioni 584,483,274, vikundi vilikuwa 73, wanufaika 830. Vijana walipata milioni 230 860,000 kwa vikundi 25 vyenye wanufaika 270, na watu wenye ulemavu walipata shilingi milioni 35 kwa vikundi 6 vyenye wanufaika 42. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa, katika kipindi cha mwaka wa fedha 2021 halmashauri ya jiji la Tanga imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 225,305,864 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Hadi kufikia mwezi Aprili 2021, halmashauri imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 528,500 kwa vikundi 75 vyenye wanufaika 394 kwa mchanganuo ufuatao: wanawake shilingi milioni 360,500 vikundi 55, vijana shilingi milioni 148 vikundi 17, na watu wenye ulemavu shilingi milioni 20 kwa vikundi viwili. Kwa kipindi cha robo ya tatu, halmashauri ya jiji ya Tanga inatoa shilingi milioni 415 kwa vikundi 48 vyenye wanufaika 396 kwa mchanganuo ufuatao: wanawake vikundi 29 wanapata milioni 228, wanufaika ambao ni 257. Vijana vikundi 18 wanapata shilingi milioni 172 na wanufaika wakiwa 131. Watu wenye ulemavu ni kikundi kimoja ambao wanapata milioni 15 na wanufaika wako 8. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru, ukichukua robo ya kwanza hadi robo ya tatu, halmashauri ya jiji ya Tanga inakuwa imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 943,500 sawa na asilimia 77 ya lengo. Fedha hizo zimetolewa kwa vikundi 123, wanawake vikundi 84 ambao sawa na shilingi milioni 588,500, vijana vikundi 35 milioni 320, na watu wenye ulemavu vikundi 4 shilingi milioni 35. Ndugu kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tunaomba ukabidhi hundi ya mfano kwa vikundi 48 vyenye thamani ya shilingi milioni 415,000.
Hadi mwisho. Hongereni sana sana sana, hongereni mno. Hapo sasa mambo ya kwenda kwenye kukopa kwenye hizi zinaingia kwenye akaunti zao, zimeshaingia tayari.
Tabasamu jamani,